Mambo si mazuri katika shule za msingi. Kwa bahati mbaya, watoto hawawezi kusoma na kuandika baadhi yao, lakini zaidi zaidi tatizo ni kusoma. Sasa tatizo liko wapi? Hilo ndilo swala tunalojadili leo katika Ana kwa Ana, na ili kuweza kupata ufafanuzi wamejiunga hapa studio Elijah Karanja ambaye ni mkuu wa shule ya Vicmary, na Milly Dok, yeye ni mwandishi wa vitabu vya watoto na watu wazima kupitia kampuni ya Story Moja. Tukianza nawe Bwana Elijah, umeiona ile taarifa, ripoti na fahamu unaijua kabisa imesemaje. Unahisi vipi kama mkuu wa shule ukisikia watoto hawawezi kusoma?
Kuna uchungu mwingi sana, manake serikali yetu ni lazima itilie mkazo iwapo tutaenda mbali. Kuna ule uchungu wa kuwa sana sana watoto ambao wanatoka kwa familia ambazo hazijiwezi wanakuwa na shida kubwa sana kutoka kuzaliwa kwao, unapata kulewa kwao pia, unapata kwamba hawawezi kupata angalau hata masomo ya chini. Ni kwamba utapata mzazi hana haja na masomo, hawana chochote. Hivyo basi wanawatuma watoto wao aidha kwa mashamba ama kwa kazi zingine ambazo kwa wakati mwingi zinawafanya hawa watoto wasiende shule.
Kwa hiyo nadhani malezi yana mchango mkubwa, manake baadhi ya wazazi hawatilii mkazo, hawayawapi uzito masomo. Kwa hiyo watoto hawana muda wa ziada wa kusoma nyumbani,
Hata si muda wa ziada, hata muda hawana kabisa.
hawana muda kabisa.
Manake huyu mtoto amekuwa kwa shamba samani siku nzima, wengine hata si kwa shamba, kwa kazi nyinginezo. Kwa hivyo unapata kwamba jioni mtoto amechoka, hawana hata taa labda ya kuwasha ndio waweze kuona. Kwa hivyo ikifika saa 12 kuna agiza, mtoto aishaenda kulala, hajapata nafasi ya kwenda shule.
Naam.
Kwa hivyo wengi watoto ambao wametoka kwa familia ambazo hazijiwezi wamekuwa na hii shida.
Na wako watoto ambao wanatoka familia za matajiri na pia hawawezi kusoma vivyo. Kwanza wanasoma kwenye shule za ghali sana, lakini pia hawawezi kusoma.
Kweli.
Hapo tutasemaje?
Pale labda tutatumia yale tulikuwa tunasoma kwenye sayansi, tulikuwa tunasema the genes. Labda hata wazazi wenyewe hawakuwa wanaweza kusoma.
Ni kwamba wana pesa kulipia elimu.
Kuna uwezekano kuwa labda mtoto ana shida kwa akili. Na sana sana wakati hata mtoto anaweza kuwa kwa sababu ya familia ambapo mahala amelewa, unapata kwamba hata akiwa darasa la 6 hamjagundua kwamba mtoto ana shida kwa akili. Nimekuwa na mwanafunzi mmoja ambaye sikuwa anajua na hata mamake hakujua kwamba mtoto aliangushwa akiwa mdogo kutoka mahala alikuwa ameketi akapata na kupasuka kichwa mahala. Kwa hivyo alikuja kugunduliwa kwamba alikuwa na shida kwa kichwa akiwa darasa la 5. So utapata ule mwanafunzi, watu wanafikiria kuwa ule mwanafunzi atayashika mambo, lakini hataweza.
Sasa wakati mnafunza, mnapoona mtoto huyu hawezi kusoma, maana baada ya kila muhula kuna mitihani na upo mtihani wa kuhakiki uwezo wa mtoto wa lugha, ima ni kuandika, kujieleza au kuzungumza. Pale mnajaribu kufanyaje ndio angalau kidogo msuluhishe ile hali?
Mwalimu ambaye anaelewa ni nini anafanya anastahili kuanzisha kule chini, kujua background ya mtoto, mahala mtoto alianza. Kutoka shule ya chekechea, darasa la kwanza, tizama kazi ambayo amekuwa akifanya kabla uje uambie mzazi kuwa huyu mtoto hajiwezi. Mwalimu ambaye haelewi anayoyafanya, utapata akimtandika mwanafunzi. Pale ndio unapata wanafunzi wengi wanatoroka shule. Manake mwalimu hataki kugundua hasa kiini cha kutojua kusoma ni nini.
Naam. Umetupeleka kwenye swala jingine muhimu kwamba kuna swala zima la hawa watoto wanalazimika kusoma, wanapewa vitabu wanashindwa kusoma.
Milly, wewe ni mwandishi wa vitabu vya watoto na watu wazima.
Ndio.
Wakati wewe ukitathmini kama mwandishi, unadhani hivi vitabu ambavyo viko kwenye mitaala ya shule vinafaa?
Vitabu viko sawa.
Mhm.
Vitabu viko sawa sana. Na wakati mwingi tunawaambia wazazi, tunawaambia walimu, kila mtoto yuko kwenye level tofauti. Kwa hiyo kitabu kimoja sio cha darasa zima. Utakuta mtoto yuko darasa la 7, lakini uwezo wake wa kusoma ni wa darasa la 4 kwa mfano.
Mhm.
Si lazima huyu mtoto asome kitabu cha darasa la 7.
Mhm.
Ili asitatizike kusoma, pengine itakuwa vizuri zaidi mwalimu akimpa kitabu cha kiwango kidogo kwanza, ili apate ile interest, ile hamu ya kusoma, aone kuwa anaweza, asihisi kuwa ni kazi ngumu sana, wenzake watamchekelea, alafu polepole aanze kusoma vitabu vya level yake. Kwa hiyo vitabu naona viko sawa, na wazazi na walimu wanaweza kuchangia kuwasaidia watoto kusoma.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Na nitakuomba kidogo paze sauti kabla sijakuuliza hili swali. Lakini sasa hawa watoto wengine wamefika darasa la tatu, vipi atapewa vitabu vya darasa la kwanza kwa mfano?
Katika kazi yangu nazungumza sana na wazazi na walimu wa shule.
Mhm. Mhm.
Na kuna tatizo kubwa sana. Kuna baadhi ya wazazi ambao mtoto yuko shule basi tutaondoka saa 12 asubuhi, tutarudi saa 3, saa 4 watoto wamelala. Hatuwaoni, hatuzungumzi nao, hatujui mtoto kiwango chake cha kusoma kikoje, kulikuwa nini shule, walisoma nini, ilikuwaje. Kwa hiyo inakuwa miaka inaenda, mtoto akifika darasa la 7 mtihani uko karibu, mzazi anakutoka anasema huyu mtoto wangu mtihani unakuja, itakuwaje? Tumuombee, tumpelekee kwa kina pasta akaombewe, tufunge. Kumbe tatizo lilianzia darasa la 3. Lakini mzazi hakujua. Unaona? Sasa inakuwa ni tatizo kubwa sana kumsaidia mtoto kwa sababu amepitwa. Unajua lazima ajue kusoma, kuelewa yaliyoandikwa, alafu ndo aanze kuelewa mambo yanayofunzwa.
Mhm.
Sasa miaka 3 4 mtoto amekuwa haelewi kunafunzwa nini. Ukimuuliza kuzungumza atakujibu, lakini ukimwandikia hawezi kusoma. Sasa inakuwa ni tatizo. Huyu mtoto ni mjinga? Anaelewa, ni vile hawezi kusoma na kuandika. Sasa ukimpa kitabu cha darasa la nyuma kidogo, unamsaidia. Ni mambo ambayo yangefanyika miaka 3 4 nyuma, lakini sasa tuko hapa.
Mhm.
Inabidi umsaidie hapo hapo alipo, ndio umvute juu.
Mhm.
Ukisisitiza kuwa asome kitabu cha kiwango chake, humpati tena.
Mhm.
Kwa sababu yani umeshampoteza, anaona mambo ni magumu sana, haelewi, ana aibu.
Mhm. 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 Bwana Karanja, kulingana na alichokisema, kuna muda kweli wa mwalimu kuweza kumrejesha nyuma huyu ili aweze kufidia yale mapengo?
Kuna muda nimekuwa na mwanafunzi mmoja alikuwa darasa la 5.
Mhm. Mhm.
Hata hivyo nilimrudisha darasa la 3. Lakini wakati mwingi akawa sasa kuna yale mambo hakuyafanya akiwa darasa la kwanza, la pili na darasa la 3. Kwa hivyo kumrejesha pale darasa la 3, kwa sasa mtoto yu darasa la 7 na anaweza kusoma hisabati anapata vizuri, manake alirudi pale. Sana sana wazazi tunachangia sana, manake unapata mtoto akiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la chekechea, wazazi wengi hatuna wakati na watoto wetu.
Kweli.
Mhm.
Kwa hivyo unapata kuwa huna wakati wote, ukiitwa na mwalimu hutaki kushughulika. Wewe unaona kana kwamba labda darasa la 8 pale ndio muhimu, utaanza kufuatilia kazi ya mtoto.
Mhm.
Darasa la kwanza unakuwa ufuatilii, darasa la pili ufuatilii, mtoto ashapotea. Darasa la 5 ndo unaanza kuja kuharakisha kujua, mtoto wangu ashapotea. Ukiambiwa na mwalimu unaona mwalimu akuchukia.
Mhm.
Lakini kama tunaweza anza na watoto darasa la chekechea, ukitwa kwa mkutano tujue shida ipo wapi ya huyu mtoto akiwa hawezi kusoma.
Mhm.
Kuna wale hata wanachukua watoto, mtoto wako darasa la kwanza akimpeleka shule tofauti, unasema mtoto wako darasa la 3.
Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna kazi ambayo hajaifanya.
Mhm.
Mtoto anakaa nyumbani, anakaa nyumbani, akiwa miaka 5 unamleta shule na unataka aende darasa la kwanza.
Hajasoma kazi ya chekechea. Sasa pale itakuwa ni tatizo. Anaweza soma ni kweli, lakini labda darasa la pili la tatu anaanza kubwa na shida tofauti, na kumrejesha itakuwa ni shida.
Mhm. Mhm. Naam, tumewalaumu wazazi kwa kiasi kikubwa. Turejee shuleni kwenye mitaala inafaa kama ilivyo vile ilivyopangwa, ratiba ya masomo. Ukiwa darasa la kwanza mume mmesoma hiki na hiki na hiki mpaka la nane, wewe unaweza kufanya haya na haya. Mitaala yenyewe tuitathmini, inafaa?
Si yote iko sawa, na mitaala inaweza kuwa sawa, lakini nao walimu pia wachangie pakubwa.
Mhm. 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 Mhm.
Upate kwamba hata mwalimu anayemfundisha mtoto kabisa haelewi anachokifanya.
Mhm.
Tumekuwa na tatizo sana sana kwa shule ambazo ni za kibinafsi, kwamba unapata mtu hana uwezo labda wa kulipa mwalimu ambaye amepitia kazi ya walimu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba anachukua mtu yote ambaye labda amemaliza darasa
12.
labda form 4, unamleta unasema huyu ni mwalimu.
Mm.
Anaanza kufundisha mwanafunzi mambo ambayo kabisa hayapo.
Hayapo.
Huyu mtoto atapotea, upende usipende.
Mhm.
Unapata kazi ambayo mwanafunzi anaifanya ni kazi ya darasa la tatu, ili hali yani mtoto anastahili kuwa akifanya kazi ya darasa la kwanza. Huyu mtoto atapotea, upende usipende.
Naam.
Kwa hivyo pia tuseme pia ni wazazi, pia tuna walimu wanachangia pakubwa. Kuna mitaala ambayo labda pia haijawekwa sawa sawa, manake kazi ambayo pia watoto wanaipata ni zaidi.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kwenye silabasi utapata kwamba mambo mengi ambayo tunayafanya mtoto akiwa darasa la kwanza, sisi wenyewe tukuwa wadogo hatukuwa tunayafanya yale.
Mhm.
Silabasi imebadilika. Kazi ambayo kwa sasa nafanya darasa la 8, kwa sababu nafundisha Kiingereza darasa la 8.
Mhm.
Kazi ambayo naifanya kwa sasa, sidhani nikiwa darasa la hata darasa la 8 sikumbuki hasa nikifanya mambo kama yale. Silabasi imebadilika,
Kwa maana mambo ni magumu zaidi ama ni rahisi zaidi?
mambo yamekuwa magumu.
Aha.
Lakini hata hivyo nao watoto pia wamerevuka kiasi, manake kuna ile tunaita IQ.
Mm. Mm.
Inaonekana sana sana kwa sasa IQ ya watoto ambao tunao iko juu. Lakini hata hivyo IQ ikiwa juu si kumaanisha mtoto apewe kazi ambayo inamzidi.
Mhm. Naam. Milly, unapoandika vitabu unatathmini lugha. Ukitathmini lugha ya vitabu vya shule ni ngumu ama ni nyepesi? Mtoto anaweza kusoma hivi hivi mwenyewe na akaelewa baada ya kuelekezwa, ama kuna tatizo ndipo sasa baadhi wanatoka wanamaliza kama wanakuwa hawajui, hawawezi kusoma?
Lipo tatizo, tatizo lipo, lakini si tatizo la vitabu.
Mm.
Tatizo lenyewe linategemea ni wapi, linategemea ni nani. Kwa mfano, watoto ambao wengi wa kijijini na sehemu mbalimbali nchini kwetu, kuna wazazi ambao uwezo hamna. Watoto hawana vitabu. Kitabu kimoja darasa zima la watu 50, madarasa hamna. Kwa hiyo labda mtoto anataka kusoma, hakuna vitabu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Kuna vitabu viko, vinaweza kuwa ni vichache lakini vipo. Lakini mtoto hana ile wazungu wanasema inaitwa interest ya kusoma, haipo. Na hii interest inakuwa ni kwa sababu kusoma kumekuwa ni kama ni adhabu fulani. Mtoto sijui nisemeje, mtoto akiwa amefanya kosa fulani, nenda uchukue kitabu usome. Kwa sababu amekosea, watu walikuwa wanakaa chumbani, wanafanya mambo yao, labda wanakula, amemwaga uji, nenda usome kwa sababu sasa amefanya makosa.
Mm.
Huyu mtoto anachukulia kusoma ni kama kitu ambacho unafanya wakati umekosa, ni adhabu fulani.
Mm.
Inamtoa ile hamu ya kusoma.
Hamu ya kutaka kusoma.
Au mtoto, unajua watoto, kama una mtoto unamwona, utamwambia afanye kitu, muda mwingi hatafanya, hasa wakiwa wadogo. Lakini akikuona unafanya kile kitu, hata usipomwambia afanye, atafanya mwenyewe. Wazazi wangapi wanasoma nyumbani? Nyumba ngapi zina vitabu?
Mhm.
Ambapo mtoto anamwona mama kuwa anathamini sana kusoma.
Mhm.
Kusoma hadithi, kusoma vitabu, kusoma magazeti, kusoma kwa aina yoyote.
Mhm.
Wazazi wengi hawasomi.
Mhm.
Kwa hiyo mtoto anakuwa haoni umuhimu wa kusoma, kwa hiyo inatoa ile hamu ya kusoma. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni kazi tena, ni kazi ngumu ambayo si sana.
Mhm.
Kwa hiyo nikimaliza kufanya mtihani basi sihitaji tena kusoma.
Mhm. Naam, Bwana Karanja.
Lakini hata hivyo kuna vitabu ambavyo vimeandikwa na watu ambao kabisa hawaelewi wanachokifanya.
Mhm. Aha. Kweli.
Mimi kama mwalimu mkuu, kila siku, kila uchao, jana nimeletewa vitabu kama niseme, kuna mwandishi fulani ameniletea vitabu vya chekechea. Nimeviangalia na nikamuuliza swali, nikamuuliza picha ambazo zimechorwa hapa zinaelekeza kuwa yule mtoto anayafahamu haya mambo. Naongea mambo ambayo labda yanahusu watoto ambao wametoka kwa familia vya benyenye ama familia ambavyo vimejiweza.
Mhm.
Watu ambao hawajiwezi kabisa, ukiangalia zile picha
Vile wafahamu.
Huelewi.
hawaelewi wale watoto. Kwa hivyo yule mtu aliyeandika kitabu kile, yeye alifikiria mambo ya Nairobi ama mambo ambapo pana watu ambao wanajiweza.
Mhm.
Wale watu kabisa hawajiwezi, vitabu haviwa kabisa.
Mhm. Naam.
Na ukienda pia ukipita kwa KIE, kuna vitabu vingi, lakini kuna vitabu vingi ambavyo havijapitishwa, havijaidhinishwa na wizara.
Mhm. Mhm. Na wizara.
Na vipo shuleni, watoto wanajaribu kuvitumia, walimu pia wanaviona kama vitabu vizuri, lakini viwango vyake vijuu kuliko vile vinastahili.
Mhm. Stahili. Mhm.
Hivyo basi mtoto akianza kuona ugumu wa kusoma, nao ile hamu nao inampotea.
Ndio.
Kumbuka, unapofurahia kusoma kitu na kielewa, pale ile inaitwa attitude, motisha yako pia inaenda juu. Lakini kama mtoto kabisa anaweza soma kitabu haelewi, kwa sentensi moja kuna maneno matatu manne magumu, hawezi kuyaelewa, kesho yake hatataka kushika kile kitabu kukisoma.
Mhm. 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 Kwa hiyo mchango wa mzazi ni upi hapa kuhakikisha kwamba mtoto anapenda kusoma?
Mzazi pia sasa pale lazima wafanye kazi kwa pamoja na walimu.
Mhm. Mhm.
Asije kupitia tu kwenye streets Nairobi, anachukua kitabu chochote kile, ama ameenda mahala popote kwa sababu ameona vitabu anasema, kitabu kizuri hiki, unachukua unanunulia mtoto. Ni vizuri pia kutaka kujua kutoka kwa mwalimu ni kazi ambayo ni sawa ama si sawa.
Mhm.
Usije tu kanunua vitabu vya viada radha, kwa sababu pale vitakutatiza.
Mhm. Mili, nyinyi mnasambaza vitabu kupitia kampuni ya Stori Moja, mnawapa watoto wanafunzi katika shule mbalimbali humo nchini kwenye kaunti tofauti tofauti.
Ndio.
Vitabu mnawapa bila malipo naamini, maana mnaambia kuna baadhi wanalipia, kuna baadhi wanatoa ada ndogo. Sasa ni juhudi za kuhakikisha kwamba watu wanapenda kusoma bila pasina mtihani, kusoma kwa raha zao tu.
Ndio.
Sasa tufanyeje kama jamii kukiwa na miradi ya namna hii? Kuna walimu nao wanajitahidi, wazazi wanajitahidi, sote kwa pamoja, suluhu tunaelekea wapi?
Suluhu ni sote kwa pamoja.
Mm.
Watoto wana mchango wao, wazazi wana mchango wao, walimu wana mchango mkubwa sana kwa sababu wako na watoto muda mrefu zaidi ya wazazi, zaidi ya kila mtu ambaye anahusikana na huyu mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni vitabu viwe vipo, access, tuwe na interest ya vitabu, ile hamu tuifanye.
Mhm.
Isiwe kama nilivyosema awali kuwa kusoma ni kama adhabu fulani.
Mm.
Hiyo haifai kabisa.
Mhm.
Lakini hata madarasa yawe sehemu ambazo watoto wanafurahia kusoma kwa raha zao, isiwe ni kusoma kwa ili nipite mtihani, isiwe ni kusoma kwa sababu mwalimu anapita na fimbo atanichapa kama sijashikilia kitabu.
Mhm.
Na kuna mbinu nyingi za kuwasaidia watoto wawe na hiyo hamu ya kusoma.
Kumalizia, mmepokea ufadhili hivi karibuni kuweza, sasa mtaweza kufanya kipi cha ziada katika shughuli ya kusambaza vitabu?
Tunaongea na wahisani mbalimbali, tukipata michango tutaifurahia, na si michango tu, hata wazazi kununua kitabu kimoja tu, huo ni mchango mkubwa sana kwa masomo ya mtoto wako na kwa jamii nzima.
Mhm. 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 Na Bwana Karanja, tufungie mjadala.
Swali niulize swali moja.
Mhm.
Walimu wanapenda kusoma? Wazazi wanapenda kusoma?
Maswali mazuri sana.
Umeona, manake kama sisi hatupendi, hata mwanafunzi hawezi penda kusoma. Kwa hivyo lazima kwanza tuwe na yale kupenda kule kusoma, mwanafunzi azoee kukuona wewe pia ukisoma, ndio pia naye apende kusoma. Kuna changamoto lile. Pia ningesema kwa ule utafiti ambao umefanywa, ningesema utafiti wangu mimi mwenyewe nimeona kwamba kijana mvulana sana hata ameachwa zaidi kwa msichana.
Kuliko msichana.
Manake mimi niko shule ya boarding, na utapata kwamba wasichana wanapoletwa shule wanaambiwa, we nataka uwe msichana mzuri, nataka uwe kama mtu fulani. Lakini sana sana wale wavulana wakiletwa kule unaambiwa kwamba wewe ni kwa sababu unafika usiku na kupeleka kule. Kwa hivyo kwao ni kana kwamba wanapelekwa gerezani.
Ndiyo.
Kwa hivyo hana haja na kusoma, yeye ni kubadilishwa tabia. Kwa hivyo pia wazazi wanapopeleka watoto shuleni wawaambie haja ya kusoma, si kuambia kana kwamba ni kuadhibu kama mwenzangu alivyosema. Si kuadhibu, tunaadhibu, lakini tunataka muwe watu wa maana baadaye.
Naam, shukran sana. Ni Elijah Karanja, mwalimu mkuu wa shule ya Vicmary, pamoja na Milly Dok ambaye ni mwandishi wa vitabu vya watoto na watu wazima kupitia kampuni ya Story Moja. Wameweza kutupa mtazamo wao wa ripoti iliyotolewa mwezi huu inayosema kwamba watoto wanafunzi wa shule za msingi wana tatizo kubwa, hawawezi kusoma na kuandika hata baada ya kumaliza masomo yao. Basi changamoto imetolewa kwako wewe mzazi kuwa sehemu ya mradi na mpango mzima wa kumlazimisha kumfanya mtoto apende kusoma na kuandika. Sote katika jamii hatuna budi la kukumbatia kusoma pasina mitihani. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Asante na kwaheri.